So ladies and gentlemen, welcome to my channel. Channel yangu ilikuwa imehackiwa, lakini saizi nimeipata. So kuna hii CHAN inafaa icheze date sijui ni 30 ama ni date 30 hapo hivyo. Of which nimeona wamesema top musicians wenye wanakuja kuperform ni Savara, ule mwingine Eddy Kenzo Uganda, alafu Zuchu Tanzania, unaona? So Zuchu ndo amechaguliwa kama the guest musician. Na hiyo story Wakenya wamekataa kwa sababu kuna time hapo nyuma nyuma Zuchu aliwahi sema kwa sababu Wakenya wameingilia President Mama Samia Suluhu, hatawahi fanya kolabo na Mkenya na hatawahi kuja kuperform Kenya, unaona? Lakini sasa juu CHAN ni magame kubwa, wamechagua yeye akuje. So watu wamesema hiyo siku Kasarani time ataanza kuimba hizi kuperform mambo yake yeye nini, Wakenya wataanza kuimba national anthem, unaona, ama wamfukuze aende. Na bado hii vita ya Kenya versus Tanzania saizi ni moto kwa sababu kuna huyu bado msichana anaitwa Peruzi, Aisha Peruzi kutoka Tanzania. Alikuwa pale kwa Obinna Show Live na akasema wasichana wa Kenya hawajui kuoga. Unaona? Sasa hiyo story ilikasirisha nini watu wengi sana. So juu hiyo story wanasema Zuchu akikuja watamfukuza, ama hiyo time anaanza kuperform hivi wanaanza kuimba national anthem. Of which bado kuna ule player fulani wa CHAN anaitwa Austin Odhiambo. Alikuwa one of the best players kwa hizo game za CHAN. Sasa kocha anasema after wameshinda shinda zile game mbili tatu wakapewa zile 2 million, aliingilia pombe. So hiyo training ya game yenye sasa ilikuwa Kenya icheze na Madagascar, hata hiyo training hakukuja. Unaona? So anasema in case of nini kitu kama World Cup qualifiers, Austin Odhiambo hatawahi cheza kwa sababu ya mihadarati. So sijui nyinyi mnaona aje hiyo story, iko sawa hivyo ama pombe huisha na nini talanta inarudi? Adios.